Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, Secretariat ya mkoa, wakuu wa wilaya na timu zenu, pamoja na kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya zilizoko hapa. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu na mlezi wa mkoa huu kupitia Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu wa mkoa, kamati za siasa mkoa na wilaya na viongozi wote wa chama mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, ndugu makatibu wakuu, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, machifu na viongozi wa kimila, wazee mashuhuri wa mkoa huu, ndugu wanahabari, ndugu zetu wa Police Band, TOT, Mjomba Band na Mganda mliotuburudisha hapa, ndugu wananchi wa Njombe, Kamwene, ndugu zangu wananchi wa Njombe, kutoka kwangu ni shukurani. Shukurani kwa uongozi wa mkoa na wilaya zote ambazo mpaka kufikia leo tumezitembelea na tumezungumza na wananchi. Lakini washukuru wale pia nitakaowapitia kesho nikiwa njiani kuaga kuelekea Iringa. Nashukuru sana kwa mapokezi makubwa na ziara nzuri ambayo mmeniandalia. Nawashukuru sana wananchi wa Njombe kwa kujitokeza kwa wingi kila pahali ambapo nimepita. Nashukuru sekta binafsi pia inayofanya kazi ndani ya mkoa huu, wamekuwa nasi pamoja na viongozi wengine wa serikali. Nashukuru mawaziri wote ambao wamekuwa nami toka mwanzo wa ziara, tumeanza kule Mbeya hadi hapa tulipo leo. Ndugu zangu wa Njombe, kwangu ni pongezi pia. Nawapongeza uongozi wa mkoa na wilaya zote kwa kusimamia vyema utekelezaji wa miradi ya fedha zinazokuja huku chini. Tumezunguka kote na kila tulikozunguka tumesikia habari njema za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye sekta zote: maji, umeme, afya, elimu, miundombinu na sekta nyingine zote. Lakini tumepata fursa ya kutembelea viwanda vidogo, lakini leo kiwanda kikubwa kilichoko hapa Njombe, na tumeona kazi kubwa ya kujenga uchumi inayofanyika hapa Njombe. Nimefarijika zaidi na tamko la mkuu wa mkoa. Mgeni ana wiki sasa, lakini ameivaa Njombe kama alikuwepo siku zote. Nimefarijika na tamko lako kwamba nilichokiona ziara yangu hii, nikija tena nitakuta mara 4 mara 5 zaidi ya nilichokiona. Hilo limenipa faraja, na niwaombe wana Njombe mtoe ushirikiano mkubwa kwa uongozi wa mkoa na wilaya zenu ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Nawashukuru sana. Jengine nalo shukuru ndani ya mkoa huu ni ukusanyaji wa mapato. Mmekusanya vizuri sana. Niwashukuru sana madedi kwa kazi nzuri mlioifanya, lakini niseme kuna uwezekano wa kukusanya zaidi na zaidi. Niombe sana, ongezeni juhudi, kusanyeni mapato tuweze kufanya miradi yetu ya maendeleo. Ndugu zangu, kama ilivyosemwa, leo ni siku yangu ya pili, nimeingia tarehe 8, nimekaa jana 9 na leo 10. Ni siku ya pili na kesho nitaaga kuelekea Iringa. Lakini katika siku mbili nimetembelea wilaya zote au majimbo yote isipokuwa Ludewa. Na niwaahidi ndugu zangu wa Ludewa, nitakapokuja kwa ufunguzi wa miradi niliyoweka mawe ya msingi, nitakuja Ludewa. Na mtanifaidi kwa sababu nitakuwa na muda wa kutosha, kwa sababu nitakuwa nimebakisha eneo moja tu. Kwa hiyo Ludewa nitakuja. Nataka kusema nimeona mambo mengi, tumefanya mengi kote tulikozunguka, na niwapongeze kwa utekelezaji mzuri. La soko, waziri umelisema vizuri kwamba nimetoa agizo pale Kina mama wale wanaoshinda na watoto mgongoni, basi mwekee chekechea, wasaidie kulea watoto wakati wao wanafanya kazi ya ujasiriamali. Lakini pamoja na hayo, kuna maombi yametolewa nikiwa ziarani hapa na napenda niyazungumze. La kwanza, Njombe kuwa manispaa. Nadhani jawabu viongozi wanaifahamu, lakini nataka niseme kwamba tumezuia kukata maeneo yote ya utawala yote, na kila napopita Tanzania watu wanaomba kukatiwa maeneo ya utawala au kupandishwa hadhi. Lakini kwa hali yetu ya uchumi na mzigo mkubwa wa huduma kwa wananchi unaotukabili, tumezuia kupandisha hadhi au kukata maeneo mapya ya utawala, kwa sababu kufanya hivyo ni kuongeza gharama za uendeshaji kwa serikali. Kwa hiyo kwa sasa twende hivi tulivyo, mwelekeo ni kwa wananchi, mwelekeo ni mapinduzi ya kilimo, mwelekeo ni kunyanyua hali ya uchumi kwanza kabla hatujakatiana maeneo ya utawala. Kwa hiyo hili naomba nilitolee jawabu hiyo. Lakini la pili, jana nilipozungumza na wazee niliomba ulezi kwa mkoa wa Njombe. Sasa hili nataka niseme kwamba ulezi uko wa aina mbili. Kwenye chama chetu cha Mapinduzi tumeweka walezi kila mkoa, na kwa mkoa huu ndugu yetu Hawasi ndio mlezi wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Njombe. Lakini kwa upande wa serikali hatuna utaratibu wa walezi, isipokuwa rais ni mlezi wa Tanzania yote, ni mlezi wa mikoa yote. Kwa hiyo sio kwamba nakataa kuilea Njombe, hapana. Nitakuwa napendelea mtoto mmoja kwenye watoto 26. Nataka niwapende watoto wangu wote 26. Kwa hiyo hiyo ndio jawabu yangu kwenye ulezi wa mkoa. Yale ambayo yameombwa na wabunge mengi yalishatolewa maelekezo, nataka nizungumzie mawili. Moja la chuo kikuu. Tuna mradi unaitwa HET, na mradi huu unaruhusu vyuo kuweka matawi yao katika mikoa. Tutakwenda kuangalia kwenye mradi huu kama bado kuna nafasi ya chuo chochote, chuo kikuu chochote kuweka tawi hapa, tutakwenda kulifanyia kazi. Kama mradi umebana, tutaangalia maeneo mengine, lakini mradi huu uwe na tawi japo la chuo kimoja. Ombi la pili lilikuwa kuhusu utalii na upande huu, na hili liombi la Kitulo liingie kwenye mradi wa Regrow. Nalotaka kusema kwenye hili, ndugu zangu, nilipokuwa nazindua ile filamu yetu ya Royal Tour pale Arusha, nilisema kwamba ile ilikuwa ni fezi ya kwanza. Tunakwenda na fezi ya pili. Waandaaji wameshakuja na plani ya fezi ya pili na wameipa jina The Hidden Tanzania, yaani maeneo mengine ya Tanzania yaliyojificha, ni kwenda kuyachukua na kuyaonesha kwa ulimwengu kwamba Tanzania mbali ya tuliowaonesha, lakini bado kuna mambo haya. Kwa hiyo mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini itaingia kwenye awamu ya pili ya The Hidden Tanzania, tuoneshe vivutio vyetu na watalii waje wengi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa upande wa maombi naomba niseme hivyo. Lakini nikimalizia hotuba yangu nataka niseme mambo mengine matatu manne. La kwanza, kujenga mazingira ya kuwezesha kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tunayoyafanya ndugu zangu, miradi inayoshuka, mazingira ya uwekezaji tunayoyaweka, tunaomba sana uongozi wa mikoa na wilaya, na sio tu Njombe, zote Tanzania, mbebe na mtekeleze kwa moyo mkunjufu, kwa sababu miradi hii mingine ni kujenga fursa za Watanzania kuweza kujifanyia mambo yao, kuweza kujifanyia miradi yao ya maendeleo, shughuli zao za maendeleo, ili kujipatia kipato. Kwa hiyo niwaombe sana, twende tukafanye kazi hiyo, tuchape kazi, tuwajengee mazingira wananchi waweze kufanya shughuli za kiuchumi na tuweze kulipandisha taifa letu. Na pale tunaposema kujenga uchumi wa taifa, tunaanza huko chini wakati tunakwenda juu. Tunaanza na uchumi wa mtu mmoja mmoja, na ndio utakaojenga uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nihimize kuchapa kazi. Tuchape kazi viongozi, Tuchape kazi wananchi. Mazingira tunayoyajenga, maruzuku tunayoyatoa, maana yake tukafanye kazi, tuzalishe kwa wingi, tuzalishe kwa tija, tuuze kwa wingi, tupate mapato ya kutosha, tujenge taifa letu. Niombe sana hilo tulifanyie kazi. La pili ni suala la utawala bora. Viongozi mlioko katika ngazi ya mkoa na wilaya na wale viongozi wa ngazi za chini, kata na wengine, niwaombe sana ndugu zangu, tuhudumie wananchi, tutumikie wananchi. Sisi sio watawala, sisi ni wahudumu, tunatoa huduma kwa wananchi. Unapita unasikia kero nyingi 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 za wananchi. Kama kweli tutafanya kazi, tutawahudumia wananchi, haya makero yaliyobakia haya madogo madogo, unamkuta mzee anatoka huko analia, anapiga kelele katikati ya watu. Ukiwatuma maofisa kamsikilizeni kero. Mwingine ana kibango akikionesha tu mmekidaka, mmekificha. Ukienda ukimsikiliza ni kero. Wananchi oye! Niombe sana, twendeni tukahudumie wananchi. Tumewekwa na Mungu ametuteua tuhudumie wananchi. Twendeni tuhudumie wananchi na tuwahudumie kwa utawala bora, kwa utawala bora. Kama umebahatika kukaa hapo ulipokaa, mwananchi akija msikilize vizuri, msikilize na uchukue hatua shida yake aliyokuja nayo. Tukifanya hivyo, taifa letu hili tutalijenga kwa umoja na mshikamano mkubwa. Wananchi hawa hawana shida, shida yao ni kutumikiwa. Tunapokwenda kuwaomba kura, tunatoa ahadi nyingi sana. Tukisha kukaa kwenye viti tunawageuka. Hiyo hatuwezi kwenda hivyo. Naomba sana, nimewasikia wananchi na ndio maana nawaambia viongozi wenzangu, twende tukatumikie wananchi. Jengine nalotaka kulizungumza hapa ni swala zima la sensa, nami niongeze kauli yangu kwamba twendeni tukahesabiwe. Tukihesabiwa tutaleta huduma kwa idadi ya watu waliopo. Tusipohesabiwa, kila siku mtalalamika huduma ni kidogo, lakini sisi tunaleta kwa idadi ya watu tulio nayo kwenye vitabu vyetu. Sasa ukijificha hukuhesabiwa, unapokwenda kwenye huduma ukiambiwa zimepungua, usilalamike kwa sababu hukuwepo. Na kama umekwenda umehudumiwa lakini hukuhesabiwa, umekula sehemu ya mwenzio na umefanya dhambi kubwa. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, twendeni tukahesabiwe. Mambo mengine yote waheshimiwa mawaziri wameyajibu kwa ufasaha mkubwa na kwa ustadi mkubwa. Langu mimi ni shukurani. Niwashukuru tena wananchi kwa kujitokeza kwa wingi huu kuja kusikiliza ufafanuzi wa masuala yanayowahusu, lakini kuja kusikiliza yale ambayo serikali yenu inataka kuwaambia. Nawashukuru sana sana kwa mapokezi na kwa kuhudhuria kwa wingi kwa mikutano yote ambayo tumefanya ndani ya mkoa na ile tutakayofanya kesho. Nimemwona Japipo akirukaruka hapa akisubiri kwa hamu kesho. Kwa nadhani tutaongea ya kwako kesho, lakini pia pale Lupembe tutaongea pia kesho. Lakini kwa ujumla niwashukuru sana. Shukrani zangu za kuaga nitazitoa kesho katika mkutano wa mwisho tutakaofanya nadhani pale Makambako. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana. Mungu awabariki. Twendeni tukachape kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia wana Njombe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twendeni tukachape kazi. Asanteni sana.
Haya.